Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa murajaa, twamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia kuwepo katika murajaa wa somo la al-lughatul arabia ya faslu rabi' mlango wa 6. Na leo sauti kidogo imepwea, tutawiana radhi kwa jambo kama hili, na inshallah Allah atatupa afya na uwezo wa kuweza kutoa sauti yetu kama ya kawaida, walakin tutaendelea kwa kadiri Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha. Leo katika mlango wa 6 pana harufu ambazo zimewekwa hapo, kila harufu iko na maana yake. Pana lam. Lam ni harfu jarri katika nahau, hujurisha, hutia kasiri, lakini ni harufu iko na maana yake, na takriban ni zaidi ya maana 6, maana 7, na tutajaribu kuzieleza zitakazo tukundukia. Lamu ni harfu jari kwa maana ya kuonesha alistihqaq, ustahikaji ama kustahiki. Mfano alhamdulillahi, alhamdulillahi, kila jinsi ya sifa njema lillahi, hapo imekuja lamu. Lamu hapo ina maana ya istihqaq, kila jinsi ya sifa njema lillahi, zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Au hapo lamu pia ni lamul milk, ni milki ya Mwenyezi Mungu ama nda Mwenyezi Mungu. Ukifasiri nda Mwenyezi Mungu maana yake ni lamu milki. Ukifasiri za mstahiki Mwenyezi Mungu, lamu itakuwa ni ya istihqaq. Lamu ina maana ya ikhtisas, kuhusisha kitu, kama unaposema aljannatu lilmu'minina, pepo lilmu'minina, ya wahusu waumini, nda waumini, maanake ya wahusu waumini. Lamu maana yake nyingine yufidul milk au tamlik, yafidisha, inakuwa na maana ya kumiliki au kumilikisha. Mfano, wahabtu laka malan, nimekutunukia wewe mali, maanake nimekumilikisha. Lahu ma fi samawati wal ard, ni milki yake Allah, ndake yeye viliomo mbinguni na ardhini. Li qalamu, ni yangu mimi kalamu, maanake ni milki yangu. Kwa hivyo ni milki na tamliki. Kisha lam huja kwa maana ya harfu jar, yufidu ta'lila, hufaidisha kutolea sababu, kama ilivyokuja katika Qur'anul Karim, waqad kafaru lima ja'akum min alhaq, na hakika wamekufuru lile lilowajilia nyinyi la haki, kutokana na haki, bimaana la haki. Lamu inakuja kwa maana ya ila. Lamu ya harfu jari yaja kwa maana ya ila, kama ilivyokuja katika Qur'anul Karim, bi anna rabbaka au halaha, bi anna rabbaka, kwa kuwa Mola wako, au halaha bimaana au ilaiha. Lamu pia inakuja kama harfu jari bimaana baada, kwa maana ya baada. Mfano, aqimi salata liduluki shams, maanake baada duluki shams. Lamu maana ya mwisho tuliyoyakusanya inakuja bimaana ala, kwa maana ya ala, basi inakuwa lilistilai alhaqiqi au almajazi, Mfano imekuja katika Qur'an, wayakhiruna lil adhqani, basi hapa bimaana wayakhiruna ala al-adhqani. Lamu ya milki utafasiri yangu, ama lamu ya kumiliki, bimaana hutoitegemeza katika dhamiri, bali utaangalia ndani hapa ya mifano, twasoma mifano gani? Kama ni ya kumiliki utasema lamu hii ni lamu ya milki. Ndio tafsiri yetu, lamu ya umilikiji, ya kumiliki. Inda, kwenye. Inda ni ina maana mengi pia. Sisi tumeandika maana matano ama tutaelezea maana matano. Inda ni jina limakani alhudhur, kwa sehemu ya kuhudhuria. Dakhaltu inda sahibi, nimeingia kwa rafiki yangu. Hapo inda ina maana ya makani alhudhur. Inda ni dharfun li zamani alhudhur. Kwa hivyo inda ni dharfu almakan na inda ni dharfu zaman, zamani alhudhur na makani alhudhur. Wasala inda maghibi shamsi, hapo inda itakuwa ni dharfu zaman. Na inda ina maana ya lada. Lada ni kama kusema umilikaji ama umiliki. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Ma ladaikum yanfadu wa ma inda Allahi wa ma lada Allahi baq. Ma indakum yanfadu ma ladaikum, yale mulionao nyinyi yatatoweka, yatamalizika. Ndio lada katika mlango wetu. Inda hapa ina maana ya lada, kama kusema maana ya milki. Pamoja na kuwa huko mbele tutasoma inda ina maana ya almilkiya, kumiliki ama umilikaji. Na inda yaja bimaana dhann na hukmu, yaja kwa maana ya kudhania na kuhukumu. Mfano, hadha indi afdalu min hadha, jambo hili kwangu mimi ni bora zaidi kuliko hili. Manake hadha indi, hili katika dhanna yangu ama hili katika hukumu yangu ni bora zaidi kuliko hili. Kwa hivyo inda hapo imekuja bimaana dhann au hukm, na inda inakuja ya kimilkia, ya kuonesha umilikaji, na inakuja majazan ikiwa ni majazi, inda alhajati, kwenye haja, ama indahu ilmun, anayo elimu. Indahu ilmun, anayo, sio ameimiliki kuishika hivi, lakini anayo ilmu. Kwa hivyo hapo ina maana ya milki. Maa pamoja, maa pamoja. Na wakad yusakanu, henda ikatiwa sakna ma kwa lugha ya Bani Tamim na Bani Rabia. Na wayunawanu, na pia utiwa na tanwini ma'an, na ndiyo asili yake ni ma'an. Maa asili yake ni ma'an wakati wa musanna na jam'i, na huribiwa kama hal. Maa huja kama dharfu zaman au makan, na inakuwa ni mudhaf kwa maana ya aljtimai wal musahaba, yajulisha kukusanyika na kusuhubiana, kuwa pamoja. Na ikiwa itaingia tanwini ma'an, basi inakuwa bimaana jami'an, pamoja. Ma'an jami'an, wote, fi halati almusanna au aljam'i.
Na katika hali zote huribiwa halan kuwa ni hali. Ma nini? Ma ya hapa ni ya ismu istifham, nini, na hufahamiwa kwa kitu kisokuwa na akili. Man ni ya istifham, lakini lilaqili, kwa mwenye akili. Ma ni ya kutaka kufahamu, ismu istifham li ghairi alaqili, pamoja na kuwa ina na maana mengine kama nafiyatun, ma iko ya nafia, kando na hii tunayoisoma hapa ambayo hii ni ya ismu istifham li ghairi alaqili. Na maana nyingine kuna ma ya nafia, kukanusha, na hii huingia ala almadhi, katika fi'lul madhi. Ma jaa ahadun, hakuja yoyote. Na pana ma nafiyatun min akhawati laisa, pia pana ma huja ikawa ni katika dada zake laisa, tarfau lisma wa tansibu lkhabar. Kama ma hadha bashara, ma hadha bashara, hii ma ya hapa itakuwa yafanya kazi ya laisa. Na ma inakuwa ni kafa ambayo amali yake hubatilika inapoingia kwenye inna. Innama, ma pale inakuwa tabtulu amalaha, hubatilisha amali ya inna, ikawa haina kazi, haifanyi kazi. Innamal musafiru rajulun, innama itakuwa ni adatu hasrin mulghatun kafatun batulat amaluha. Na almusafiru itakuwa ni mubtada na rahilun itakuwa ni khabari yake. Ma inakuwa pia ni harfu zaid, huzidishwa ikija baada ya an ma, na ma inakuwa pia ni zaid ikija baada ya ruba, rubbama. Na ma inakuwa ni zaid ama zaida inapokuja baada ya kai, kaima, kaima tafuza, ma hapo ni zaid, haifanyi kazi. Na inapokuja baada ya aina, ainama, ma hapo haina kazi. Na ziko maana nyingine. Na inapokuja pia baada ya si, siyama. Na pana ma ya masdaria, ma ya umasdari, mfano wake kama wa auswani biswalati wazakati ma dumtu hayya. Ma hapa ni ya masdaria, ai muddata dawami hayya. Na ma inakuwa bimaana istifham kama tunapoisoma hapa katika mlango wetu. Na ma pana ma ya sharti ambayo hujazimisha fiili mbili, wama tafalu min khairi ya'lamuhu Allah. Hapa itakuwa ma ni ya sharti. Na ma inakuja kama taajubia ya kustaajabu, nayo ni nakiratun tamma bimaana shay. Mfano wake kutila linsanu ma akfara. Ma hapa ni ya taajubi ama ya taajubia, ma bimaana ataajub. Na ma inakuja ni nakiratun mubahama bimaana shay. Mfano ma inakuja nakira mubahama, yauma ma, siku yoyote, yauman min alayami, siku yoyote miongoni mwa masiku. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ma hapa ni nakiratun mubahama. Kwa hivyo yauma ma ni siku yoyote, mathalan ma mfano wowote. Na pana man, man ya hapa ni nani ya ismu istifham, lakini man pia inakuja kama ismu shartin jazim lilaqil, na jazimisha fi'li mbili.
Man yajtahid yanjah. Na pia man inakuja ismun mausulun lilaqil, walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. Na yetu hapa ni ma ya ismu istifham. Kama kawaida tutajaribu kusoma Kiarabu, Kiswahili na Kizungu pamoja na i'rab kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li qalamun, ndangu mimi kalamu. Li qalamun, ndangu mimi kalamu, manake ni milki yangu kalamu, ninayo mimi kalamu. I have a pen, I have a pen. Na hizi zote mpaka mwisho, tukitoa irabu hii ya kwanza, hizi zote itakuwa ni hizo hizo moja. Li ni jaru na majrur, na shibhul jumla fi mahalli rafin khabarul mubtada'i muqaddamun. Qalamun ni mubtada'un muakharun. Zote hizo sadiqun, kitabun, mushtun, mirsamatun, zote ni khabari ya ni mubtada, zote ni mubtada. Kisha hizi jari na majeruri zilotangulia zote ziko mahali pa habari ya mubtada muqaddam. Sasa ukitaka tu utairefusha, ukitaka utaifupisha. Li maanake alamu harfu jari wa yaul mutakallimi dhamirun muttasilun mabniun ala sukuni fi mahalli jarri majrurun billami wa shibhul jumlati ama wa jumlatul jari wal majruri fi mahalli raf'i khabarul mubtada'i muqaddamun. Qalamun itakuwa ni mubtada'un muakhar, na zote kushukia chini ni hivyo hivyo. Li qalamun, ndangu mimi kalamu, ninayo mimi kalamu. I have a pen. Li sadiqun, naye mimi rafiki, naye mimi rafiki. I have a friend. I have a friend. Laka kitabu, ndako wewe chuo, manake ni chako wewe chuo. You have a book, you have a book. Laka mushtun, ndako wewe kitana, ndako wewe kitana, manake ni chako wewe kichana, ama unacho wewe kichana, unacho kichana. You have a comb, you have a comb. Lahu mirsamatun, ndake yeye udandi. Lahu mirsamatun, ndake yeye udandi, anao yeye kalamu ya penseli, ile kalamu ya isokuwa ya wino. He has a pencil, he has a pencil. Lahu sayaratun, ndake yeye gari, manake anayo yeye gari, analo gari. He have a car, he has a car ama he have a car. Laha daru, ndake yeye mwanamke. Lahu ni mwanamume, laha ni mwanamke, anao mwanamke. Daru nyumba, na daru ni nyumba isokuwa na watu ndani. She has a house, she has a house ama she have a house. Lana malun, ndetu sisi mali. Lana malun, ndetu sisi mali, tunao sisi mali, tunao sisi mali ama tunao mali. We have a money, we have money. Inda, kwenye, ki wanafunzi ufasiri kwenye, lakini inda hapa ni ya almilkiya, ya umiliki, ama bimaana lada. Indakum shilnun, munao nyinyi shilingi. Shilingi ni pesa. Indakum shilnun, munao nyinyi shilingi. You have a shillings, you have a shilling. Indaha sau na inda, indakum shilnun, na hizi indakum, inda ni dharfu almakan bimaana almilkiya, dharfun bimaana almilkiya, na wa huwa mudhafun, walkafu ama wakafu alkhitab dhamirun muttasilun mabniyun ala aldhammi fi mahalli jarri mudafun ilayhi wal mimu alamatul jam'i wa jumlatu inda wa ma ba'daha fi mahalli raf'in khabaru almubtada'i muqaddamun. Shilnun itakuwa ni mubtada muakhar. Indaha pia indaha anao yeye mwanamke mmoja, sautun kibati. Indaha anacho mwanamke mmoja, sautun kibati ama kikoto. She have a wife, she have a wife. Nayo itakuwa indaha ni dharfu na walha waha dhamirun muttasilun mabniun ala sukuni fi mahali jarri mudhafun ilayhi. Na wa jumlatu shibhu aljumla wa shibhu aljumlati fi mahali raf'in khabaru almubtada'i muqaddamun wa shibhu aljumlati fi mahali raf'in khabaru almubtada'i muqaddamun. Nayo ina maana ya nini? Ya milk, anao kibati. Indakuma mushafun, munao nyinyi wawili mswahafu. Indakuma mushafun, munao nyinyi wawili mswahafu. You have a mushaf, you have a mushaf. Na zote ni irabu hiyo hiyo kama hizo za juu. Indana saatun, tunao sisi saa. Indana saatun manake ladai bimaana lada au ilmilk. Utaangalia ile tafsiri, tunao sisi ladaina saa au ni milki yetu saa. Utatafsiri kwa kujua maksudio ya inda. Tunao saa, we have a watch, we have a watch. Jaa min indi, amekuya kutoka kwangu. Jaa min indi, amekuja kutoka kwangu. He came from me, he came from me. Maa, pamoja, ama ma kwa kutia sakra kwa lugha ya Bani Tamimi na Rabia. Maaka dirham, iko pamoja na wewe dirham, manake unayo dirham. Maaka dirhamun, iko pamoja na wewe dirham, manake unayo dirham. You have a dirham, you have a dirham. Na maa ni hiyo dharfu almakan bimaana almusahaba wa huwa mudafun walkafu dhamirun muttasilun mabniyun ala alfathi fi mahalli jarri mudafun ilayhi wa shibhu aljumlati fi mahalli raf'in khabaru almubtada'i muqaddamun. Na zote kushukia chini ni hivyo hivyo. Dirhamun itakuwa ni khabari, itakuwa ni mubtadaun muakharun. Maahuma mihbaratun, kiko pamoja na wao wawili kichupa cha wino, manake wanao wao wawili kichupa cha wino. They have an ink well, they have an ink well. Maahum bakhiratun, wanao wao meli. Maahum bakhiratun, iko pamoja na wao meli, maanake wanao meli. They have a ship, they have a ship. Ma ni nani? Huulizwa kisokuwa na akili. Ma hadha, na hii unaangalia ikija dhamiri kinachoulizwa ni nini? Kama ni msikiti, ma hadha, ni nini huu? Hadha masjidun, hunu ni msikiti. What is this? Hadha masjidun, hunu ni msikiti. This is a mosque. Na ma itakuwa ni ismun mausulun, ismu istifhamin mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in khabaru almubtada'i muqaddamu. Na hadha ha litanbihi, dha ismu lisharati mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'un muakharu. Hadha masjidun, hunu ni msikiti. Ha itakuwa litambihi, dha ismu lisharati mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'un, masjidun itakuwa ni khabarul mubtada'i marfu'un. Ma hadhi, ni nini hunu, ni nini hini? Hadhihi madrasatun, hini ni madrasa. What is this? Hadhihi madrasatun, hini ni msikiti. This is a school, this is a school. Na irabu yake ni kama hizo za juu. Ma dhalika, ni nani yule, ni nani yule? What is that? What is that? Dhalika himarun, yule ni punda. That is a donkey, that is a donkey. Ma itakuwa ni ismu istifhamin mabniyun ala sukuni fi mahali raf'in khabaru almubtada'i muqaddamu. Dhalika, dha ismu lisharati, allamu lilbu'di walkafu lilkhitabi. Na shibu ljumlati fi mahalli raf'in mubtada'un, fi mahalli raf'in mubtada'un. Na dhalika himarun, dhalika itakuwa ni mubtada'un, himarun itakuwa ni khabari marfu'un. Man, nani? Man hadha, ni nani huyu? Man ulizwa kwa mwenye akili. What is eh? Who is this? Who is this? Hadha Muhammadun, huyu ni Muhammad. This is Muhammad. Na irabu yake ni kama huku tu, man, ma hadha na man hadha sawa. Hadha Muhammadun na hadha masjidun, irabu sawa. Man hadhihi, ni nani huyu? Hadhihi Ruqayyatun, huyu ni Ruqayya. Who is this? This is Ruqayya. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Allah atupe afya na uzima, na kila wagonjwa Allah awape afya, na mashekhe zetu Allah wabarik, na wazazi wetu na waliotangulia katika Darul Haqi Allah awarehemu, awaweke pema pamoja na wema. Na tusahau kulike, kushare na kusubscribe, na ikiwa kuna taksiri tutaelezana sehemu ya comment. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.